Wa kuimarisha sheria zinazoongoza usalama, ikiwa siku moja baada ya mswada wa sheria hizo kuanza kujadiliwa bungeni. Aidha, mgeni wake Rais Yoweri Museveni wa Uganda ametoa kauli kali za kukosoa mahakama ya ICC. Nicholas Wambua anaarifu.
Ujumbe wa rais kwenye maadhimisho ya miaka 51 ya uhuru umeathirika kwa suala nyeti la usalama nchini. Sheria ya usalama iliyoanza kujadiliwa bungeni jana imeibua hisia kutoka kwa rais, akionekana kughadhibishwa na zogo la wabunge jana.
Tukiwa twaja kujadilia mambo ya usalama, tuweke siasa kando. Usalama ni wa kila Mkenya, awe ni wa Jubilee, awe ni wa CORD, awe hana chama. Usalama ni wa kila Mkenya, the entire 40 million of us. Na tukija kuwa tunajadiliana mambo ya usalama, hakuna haja ya kuingiza siasa.
Kenyatta ametetea sheria hiyo inayokosolewa vikali na viongozi wa upinzani na mashirika ya haki yanayosema inakiuka haki za Wakenya na kuwarejesha katika miaka ya 80.
That bill is a major assault on democracy and fundamental rights. It also presents a major abuse to the established parliamentary procedures.
Kama unasema kuna shida katika sheria ambayo iko hapo mbele, nena kwa utulivu, kwa heshima, sema maoni yako, wengine watakusikia.
Mbali na suala hilo, suala jingine kuu lililoibuka ni suala la ICC, ambapo rais wa Uganda Yoweri Museveni ameikashifu koti hiyo kwa kuwadhalilisha Waafrika na viongozi wao.
Ujeuri na dharau wale watu wa Ulaya walionyesha kwa bara la Africa. Bara la Africa viongozi wote walikaa wakasema, hii kesi ya viongozi wa Kenya mjiweke kando, baadaye wakimaliza zamu yao ya uongozi mnaweza kuwaita waje kwenye koti yenu.
That the International Criminal Court is a real threat to our country's hope for reconciliation and lasting national stability. It offers no clear promise of justice for the victims of post-election violence, which traumatized this country a few years ago.
Museveni amesema kuwa atawasilisha mswada katika Umoja wa Africa wa kuiondoa Africa kwenye ICC. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Ni siku iliyosherehekewa kwa njia ya aina yake, si mbwembwe za gwaridi la wanajeshi, ndege za kivita na nyimbo za kwaya. Wengi walifika ili kushuhudia hafla hiyo ya kitaifa ambayo ni ya pili chini ya utawala wa Rais Uhuru Kenyatta. Kama anavyotupasha Francis Mtalaki, kando na usalama kudumishwa, tamasha na miondoko ilikuwa ya kupigiwa mfano.
Ilikuwa ni kiguu na njia asubuhi ya leo hadi uga wa Nyayo. Utaratibu ulifuatwa na kila aliyeingia alilazimika kukaguliwa barabara. Mmoja baada ya mwingine, viongozi wakuu serikalini walianza kumiminika katika uwanja wa Nyayo. Gari hili nalo analotumia rais kuwasalimia wananchi anapozunguka uwanjani lilikuwa kando kumsubiri. Naye Rais Uhuru Kenyatta alifika kwa taadhima kuu na kupanda gari hili tayari kuanza sherehe za Jamhuri mwaka 2014. Uwanja nao ulikuwa umejaa pomoni, wazee kwa vijana kuja kushuhudia hafla hii ya taifa na ya pili katika utawala wa Rais Uhuru Kenyatta. Burudani nao zikawa ni za aina yake, kwanza kwa wanajeshi.
Yani yeye na yule na yule na mimi, yani sisi sote tukae kwa amani, kwa Mama Karo, kwa Mama Samo.
Nyimbo za mijumbe zikatawala, pengine kuwarai wa Kenya kuwajua jirani zao kwa minajili ya kuboresha usalama. Muziki wa kizazi kipya ukatawala na hata rais mwenyewe akionekana kufurahikia na kuimba.
Ilipofika wakati wa kusherehekea ukwasi wa utamaduni barani Africa, kundi hili kutoka Botswana liliwaacha wengi bumbuazi, akiwemo rais. Kilele cha sherehe hizi ni tamasha zilizofanywa na wanajeshi wa angani, kwanza kupitia ndege hizi, na kisha wanahewa wakaonyesha umahiri na kubobea kwao katika kulinda anga ya taifa hili
Upepo mkali kidogo, ametua salama.
kwa kutumia miavuli ili kutua uwanjani. Ni sherehe zilizosheheni shangwe, vifijo na nderemo za utaifa, kando na Wakenya kupata fursa ya kutumbuizwa na baadhi ya wasanii kutoka pembe mbalimbali humu nchini. Francis Mtalaki, KTN Leo, katika uwanja wa Nyayo.
Wakati Wakenya wanaposherehekea sikukuu ya Jamhuri, ni vyema wakumbuke baadhi ya matukio yaliyojiri kabla ya Kenya kujipatia uhuru. Lofty Matambo alizuru kaunti ya Samburu na kuipata nyumba moja aliyoishi Mzee Jomo Kenyatta baada ya kuletwa hapo na wakoloni kutoka kifungoni Lodwar ili kuirai roho yake kutokana na mateso aliyoyapitia. Inasemekana kwamba ni kwenye nyumba hiyo ambapo safari ya kuwa rais ilianza.
Mnamo mwaka 1960 Mzee Jomo Kenyatta aliletwa hapa Kenyatta House na wakoloni kutoka Lodwar, Turkana. Na ijapo wengi wa wakazi wa kaunti hii ya Samburu hawapachukulii hapa kama kituo cha kihistoria haswa, wanahistoria wanasema ni hapa ambapo mchakato wa Kenya kujipatia uhuru ulianza. Katika kaunti ya Samburu mjini Maralal ndiko kunakopatikana nyumba hii ya kihistoria, Kenyatta House.
This house was built way back in 1959, not for Kenyatta, but for senior colonial administrators who have been working here in Samburu.
John Buliari, mhudumu hapa, ananieleza kilichojiri baada ya Kenyatta kuletwa hapa punde alipoachiliwa huru kutoka kifungo cha miaka 7.
Immediately he arrived here, he was also joined up by some members of his family, Mama Ngina Kenyatta, and two of their daughters. One of the girls was called Jenny Njeri, Christine Wamboi, now called Christine Pratt, followed by His Excellency the President.
Ni nyumba ambayo hadhi yake inaonekana ya juu ikizingatiwa ilikuwapo miaka ya 50.
This building is a 3-bedroom house. First bedroom was guest room. When he was here, he was even allowed to be seen by prominent personalities, people like the late Jaramogi, Tom Mboya, Ronald Ngala, Mbiyu Koinange. They were not allowed to come as a team, one person at a time, because it was a critical time to negotiate with Kenyatta all the nitty-gritty regarding our independence and all this. And when you have so many people in together, there must be an element of disagreement.
Mkewe Rais Margaret Kenyatta, naibu Rais William Ruto na hata Rais Kenyatta wameitembelea nyumba hii, huku Kenyatta akitambua kuwa hapa ndo chimbuko lake.
This is where His Excellency the President Uhuru Kenyatta was conceived.
John ananipasha kwamba Mzee Kenyatta hakufungwa hapa kama wengi wanavyodhania.
For the fact that he was even free to move around in town, mix with public, eat with them, is a clear testimony that he was not actual prisoner.
Lakini je, Wakenya wanaposherehekea siku hii ya Jamhuri hii leo, jumba hili lina umuhimu gani kwa kizazi cha sasa?
The life of Kenya began in this house. Because without such negotiation taking place in this place, we may be even right now continuing struggling.
Lofty Matambo, KTN Leo, Maralal, kaunti ya Samburu.
Tukiendelea na masuala hayo hayo ya sherehe za Jamhuri, Wakenya katika kaunti mbalimbali nchini walitangamana kuadhimisha sikukuu ya Jamhuri, huku magavana wakitoa hotuba. Suala la usalama lilizingatiwa na wakuu wengi wa serikali za kaunti. Fatma Pole anatuletea mkusanyiko wa taarifa hizo.
Katika kaunti ya Tana River, swala la usalama liliibuka kwenye ujumbe wa viongozi. Mbunge wa Galole Hassan Dukicha amewahimiza wazazi kuchunguza mienendo ya watoto. Aidha, Gavana Hussein Dado ameonya wanaoeneza matamshi ya chuki baina ya jamii kukoma. Katika kaunti ya Garissa, viongozi wamewahakikishia watu wasio wenyeji kutokimbia kaunti kwa hofu ya usalama.
Musishuke, musitoroke. Garissa ni kwenu.
Garissa iko na usalama. Endeni holiday zenu za Krismasi, ikifika Januari rudini Garissa, tujenge Garissa yetu.
Katika kaunti ya Kisii, ujumbe wa Gavana James Ongwae uliangazia afya na swala la usalama. Alitangaza kutenga shilingi milioni 40 katika bajeti ya mwaka huu kufadhili afya na milioni 600 kuimarisha usalama.
We are going to pay for close to 30,000 Kenya residents of Kisii County. That will be close to about 800 or more people in every ward. We are going to be buying them NHIF, and that is going to be a continuing program every year.
Kwingineko, gavana wa Nakuru Kinuthia Mbugua ameunga mkono pakubwa mswada wa usalama ulioanza kujadiliwa bungeni jana,
Tutawaunga mkono kwa hizo juhudi, na sana sana tuulize, mtuhusishe sisi viongozi wanasiasa.
akisema sheria hiyo itaimarisha usalama nchini. Fatma Pole, KTN.
Tukiachana na masuala hayo, polisi mmoja wa AP ameuawa katika kaunti ya Kilifi huku wenzake wawili wakijeruhiwa na genge la takriban watu 20 waliovamia kambi moja ya polisi wa utawala. John Juma mapema leo amefika eneo hilo la Kaloleni.
Kwa mjibu wa vyombo vya usalama hapa Kilifi, genge hilo lilivamia kambi hii ya polisi Utawala saa 5 usiku. Kwa kutumia panga wakashambulia polisi watatu, mmoja akauawa, wawili walionusurika wakakimbizwa katika hospitali ya Pandi ya Mombasa. Bunduki ya G3 na takriban risasi 20 ziliibwa.
Some people came to the camp pretending to be people who have come to report an incident. So while they were talking to the officers, the number suddenly started increasing. And when the officers sensed danger, moved back to start preparing, they were attacked.
Mbunge wa eneo hili Gunga Mwinga ameshtumu vikali mkasa huo akisema ni jambo linalotia wananchi woga.
Kama ni kweli kuna watu ambao wana train katika misitu yetu, ni kitu gani kigumu kinazuia our security machinery kuingia katika mahali hapo na kuwachukua watu hao?
Ikiwa na police station inaweza kuvamiwa na ni mahali ambapo wako na vifaa vya ambavyo wanaweza kujikinga, sisi wananchi wa kawaida ambao hatuna silaha zozote itakuwaje?
Hadi sasa hakuna aliyekamatwa na vyombo vya usalama vinashuku kundi la Mombasa Republican Council MRC kuwa ndilo limetekeleza maafa hayo. Na hata maafisa wanapoanza kusaka waliohusika katika mauaji ya afisa mmoja katika kambi hii, swali ni kwamba kambi nyingi za vyombo vya usalama zimeshambuliwa pwani na maafisa kupoteza maisha yao bila ya wahusika kukamatwa. John Juma, KTN, Kaloleni, kaunti ya Kilifi.
Wasiwasi umewakumba vijana waliomaliza masomo ya sekondari mwaka jana katika kaunti ya Garissa kutokana na ugumu wa kupata vitambulisho. Wengi wanahofu kwamba huenda wakashindwa kujiunga na vyuo vikuu. Suala la ukosefu wa usalama na mashambulizi ya kila mara katika eneo hilo pia yameathiri utaratibu wa utoaji vitambulisho. Hamza Yusuf amekuwa akifuatilia suala hilo.
Siku nenda siku rudi. Wanafunzi wamevumilia miale kali ya jua kutafuta haki yao ya kikatiba, haki itakayowapa uhuru wa kutoshukiwa kuwa wageni. Wengi wao walimaliza masomo ya sekondari mwaka jana na asilimia kubwa hapa wana nia ya kujiunga na vyuo vikuu, lakini hilo huenda likasalia tu kuwa ndoto.
Nashikwa na makarao kila wakati. Hata juzi, si kitambo, juzi tulikalishwa pale, tuambia leteni ID. Ukiwaambia sina na shule ushamaliza, utawaambia nini?
Leo tumekuja saa 12 mpaka hapa na sasa tuko na hatuna ID. There's no solution that they can have.
Wote walilazimishwa kuleta wazazi ili kuhakikisha uraia wao na kwamba vitambulisho vinatolewa kwa Wakenya pekee.
Mfano mimi babangu amekufa, mamangu amekufa, sasa nani atasimamia? Unaona? Sasa shida tuko nazo ni kwamba machifu yetu wanatulalia wote.
Kwa hivyo kama atasema hii wazazi wawili ni shida. Kama sasa mimi ni Mkenya, lugha yenyewe inaonyesha kama mimi nilizaliwa huku. Kama mfano kwenu hupati ID, ukienda sehemu nyingine utapata.
Kwa mzazi kama vile Hasna Farah, hilo ni pigo kwake kwa kuwa amekaa hapa hadi saa 8 bila kufanikiwa.
Nilikuwa mfanya kazi ya serikali wakati ya Kenyatta, na leo mimi iko hapa bado kwenda mahali ingine naishi, watoto yangu nakosa kibanda.
Haya yanajiri huku wakimbizi 30 walioabiri basi kutoka mpaka wa Kenya na Somalia wakinaswa na polisi baada ya kuonyesha vitambulisho bandia.
Ripoti ya vitambulisho vinavyopotea huwa havipatikani, ndio huwa tunajiuliza vinaenda wapi. Sasa tunashuku hivi vitambulisho ndio vinatumika kujaribu kupitisha watu.
Bila shaka ni jambo ambalo linazidi kuzua tumbo joto la sintofahamu. Wanachotaka wenyeji wa Garissa, hususan wanafunzi, ni serikali kuwatambua ndiposa wajihisi kama Wakenya wengine. Hamza Yusuf, KTN Leo, katika kaunti ya Garissa.
Klabu ya raga ya benki ya Kenya Commercial iliendeleza masaibu ya klabu ya Impala baada ya kuwanyuka kwa alama 21-3 katika mojawapo ya mechi ya ligi kuu ya raga alasiri ya leo. Hiyo ilikuwa ni mechi ya tatu Impala imepoteza msimu huu, ilhali ushindi wa KCB umewapandisha hadi kilele cha jedwali.
Mechi kati ya Nondies na Harlequins ilikuwa imepigiwa upatu kuwa na msisimko wa juu, lakini kilichofanyika katika kipindi cha kwanza ilidhihirisha kuwa Queens walikuwa wamejiandaa barabara. Queens ilichukua uongozi kupitia penalti iliyofungwa naye Lil Asiligwa. Dakika 5 baadaye, Brian Maina alizidisha mashambulizi ya Queens na kufanya mambo kuwa 8-0. Nondies walijipata bila majibu kwa maswali washambulizi wa Queens waliuliza. Asiligwa aliongezea Queens alama 3 na kufanya mambo kuwa 11-0 kabla muda wa mapumziko. Katika kipindi cha pili, Nondies walikosa kuamka huku Queens wakiongeza alama zingine 5. Alama hizo ziliamsha Nondies kwani walijikakamua na kufunga alama 14 na kufanya mambo kuwa 18-14 kabla kipenga cha mwisho. Ushindi huo umeiweka Queens katika nafasi ya 6 wakiwa na alama 14. Katika mechi nyingine, vigogo wa raga nchini KCB waliwapa funzo Impala Saracens kwa kuwalaza alama 22-3. Darwin Mukiza alikuwa nyota baada ya kuchangia alama 10 kwa timu ya KCB. Ushindi huo uliweka KCB kileleni wakiwa na alama 22. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Arsenal imefuzu katika dimba la klabu bingwa Ulaya, japo katika ligi ya Uingereza haijakuwa na matokeo bora. Watachuana dhidi ya Newcastle, huku vijana wa Alan Pardew wakiwa na motisha kutokana na ushindi wao wa mabao 2-1 dhidi ya Chelsea. Je, mchuano huu utakuwaje? Huu hapa uchambuzi wa Hassan Juma.
Mchuano kati ya Man United na Liverpool ni mchuano ambao una history kubwa sana, historia ni kana kwamba katika mizani wote wanatoshana. Je, mchuano huu hisia zako ni zipi?
Ukiangalia mfumo wanavyotumia, ukiangalia wachezaji ambao Manchester United wako nao na Liverpool ambao wako nao, ni wachezaji tofauti.
Hivi majuzi Liverpool ilibanduliwa nje katika dimba la klabu bingwa bara Europa, kwa sasa wako katika dimba la Europa, dimba ambalo halina hadhi sana kubwa. Na Man United baada ya kutoa ushindi alama 3 na wako katika nafasi ya 3 katika jedwali la ligi ya Uingereza. Liverpool katika nafasi ya 9. Je, Brendan Rodgers ni yapi ambaye anafaa kutilia maanani kuhakikisha kwamba angalau ametia kibindoni alama 3 dhidi ya Man United Old Trafford?
Unajua kwenye mechi kama hii ambayo linaitwa kama derby, ile position ya hizi timu kwenye jedwali haina manufaa lolote kwa sababu hizi timu mbili ni timu ambazo zimekuwa na Na ile ubinafsi fulani. Ukiangalia wanapochuana pale, wale wachezaji watakuwa na motisha, wale wachezaji wanapoingia pale uwanjani wataingia kunyanyuana vilivyo. Mashabiki pia pale uwanjani wa pande zote mbili watanyanyuana vilivyo.
Je, ilikuwa kosa pengine kumuuza Luis Suarez? Manake ngome ile walipomleta Balotelli ni kana kwamba amesahau njumu zake kabisa nyumbani.
Kumuuza Luis Suarez haifai iwe ni ile kama kisingizio ya kwamba ati Liverpool hawafai kucheza vizuri, kwa sababu walipata pesa, wangeenda pale nje watafute mchezaji ambaye anaweza cheza kama Luis Suarez.
Kisingizio kwamba
Makosa walifanya ama makosa Brendan Rodgers alifanya pale ni ya kwamba alienda kutafuta wachezaji kadhaa, aliendea quantity si quality.
Naam. Ngome ya Man United ina majeraha mengi, maanake kuna Chris Smalling ako nje, Jones ako nje, Rafael ako nje, Daley Blind pia ako nje, na mchuano ule dhidi ya Southampton pia Angel Di Maria alikuwa nje.
Timu ya Man U wamekuwa na shida na mabeki. Wale mabeki, ule mfumo Louis van Gaal anataka kutumia, wale mabeki wengi wale hawana ujuzi na hawaelewi ule mfumo. Kwa hivyo hata kama wangekuwa bado kungekuwa na shida pale nyuma. Vile vile ukiangalia timu ya Liverpool wanajaribu kubadilisha mfumo na hawana wachezaji wa kutosha.
Ubashiri wako ni upi?
Nafikiria Man U watashinda kwa mabao 2-1.
Naam, ni kauli ya mwenzangu Harold Ndege kwamba Man United itatamba, itacheka na wavu mara mbili na Liverpool itapata bao moja. Je, kauli yako ni ipi? Maana sema nasi www.sportspesa.com, mtume ujumbe kwa SMS game 79079, useme nasi na uende kama mshindi.
Mtazamaji, ni hayo tu tuliyokuandalia kwa leo. Panapo majaliwa tukutane Jumatatu. Naitwa Mashirima Kapombe, usiku mwema.